Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumekuja kumtembelea ndugu yetu hapa mjini Malindi, Muhammad Mbarali, na kuliani mwangu ni Ustadh Ali Mbarali. Bilmunasaba mmoja katika walimu zangu na hakika wengi watafurahi. Huu ni mwalimu wangu aliyenifundisha toka nina umri wa miaka 13 mpaka sasa hivi nina miaka 40, lakini kanifundisha mambo mengi alhamdulillah. Na tuko naye Abu Shuraim. Kwa kweli leo tumekuja kwenye nyumba hii kuzungumzia kuhusu shemeji yake Ustadh Ali ambaye ana figo zake zimefeli na yuatibiwa hapa. Na ndugu zangu, kwa kweli hakuna lilotufanya sisi tuchukue video hii ila ni kwa sababu mwazijua kuwa hali ni ngumu. Hakuna anayetaka kutangaza shida zake, lakini hufika mahali ikawa sasa ni katika dharura, na Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Kwa ajili hiyo ndo mkatuona tumekuja mpaka hapa nyumbani kwa ajili ya dada yetu Zuleikha ili tuweze kumsaidia. Kila mmoja ajiweke mahali pake. Kufanyiwa dialysis labda kwa wiki mara mbili ni 14,000, 14,000, tunazungumzia dola 150. Nani mwenye uwezo huo wa kila wiki yeye atoe dola 150? Ni pesa nyingi sana. La kufanya ndugu zangu Waislamu ni ushauri wa madaktari kwamba lazima atafutiwe figo lingine libadilishwe, na mnajua kila jambo lina gharama zake. Kwa hiyo katika gharama zake pamoja na usafiri wake na kwenda kwake na kurudi kwake tutahitaji milioni 1 ya Kenya. Tuwaombeni nyote ndugu zangu Waislamu, na kila mmoja achukulie hili jambo ni lake, na kila mwenye dhiki basi yeye anapotegemea kwa watu ni kwamba wale watu na wao wahitaji Mungu pia awatatulie matatizo yao, kwa sababu katika hii dunia yetu ya leo hakuna ambaye hana dhiki, mwenye hili na mwingine naye ana lile. So ukimsaidia mwenzako leo na Mwenyezi Mungu atakusaidia kesho. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, mwenye kumstiri Muislamu na Mwenyezi Mungu atamstiri yeye hapa duniani na kesho akhira. Kwa wale watakaoguswa na video kama hii, marafiki zangu walio kila mahali, walio Oman, walio Amerika, walio London, walio Tanzania, kwa wale watakaoguswa na hii video na wako tayari kumsaidia dada yetu huyu, basi tutawaomba michango yenu muifikishe kwa namba mtakazoziona katika simu zenu, na mkitaka information zaidi mtawasiliana na ustadhi wangu Ustadhi Ali Mbarali na atawaelezeni zaidi. Hatuna mengi isipokuwa tuwaombea Mungu muqaddaman kwa wale wote watakaosaidia. Mwenyezi Mungu atawajazi kheri na atawatatulia matatizo yenu na atawapa afya na siha wagonjwa wenu, na waliofariki Mwenyezi Mungu atawarehemu wote. Jazakumullah khair. Ni chairman wa AQ with Youth nikiwa na treasurer, tutawaambia shukran jazilan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم رب الناس اذهب الباس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا الم. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا انت تجعل الحزن اذا شئت سهلا فاجعل امورنا وامرها كلها سهلا. اللهم اجعل امرها وامور المسلمين سهلا برحمتك يا ارحم الراحمين.